Jamaa aliona filifili ndani ya hapo. Oya mwanangu, usile, kwa ndani kuna filifili. Kuna kichaa hapo, limetumwa juzi juzi tuliwe na filifili, acha bangi. Akang'ata, kutana na kitu kinatembea. Tu, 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 tu. Kweli ndani ya lile hapo kulikuwa na filifili. Jamaa aliogopa kichizi. Mimi nina macho ya miujiza kitambo, naona visivyoonekana. Jamaa alifumba macho akafumbua, akaanza kumskani mshikaji, kamskani mshikaji, kamskani mshikaji, akahamia kwenye vitu vilivyopo chumbani. Aligundua hiki kidude kilicho juu ya kitabu kina thamani ya dola milioni 1. Oya mzee baba, ulinunua shilingi ngapi hiki kidude? Nilikinunua kwa dola 100, nipe dola 50 nikuachie. Akachukua dola 100 kwa kono lake la kushoto akamkabidhi mshikaji. Kwani hiki kidude unataka cha nini mzee? Nimependa tu muonekano wake. Kesho yake alienda barabarani akatandika bidhaa mbalimbali. Mtoto mmoja wa kishua alikiangalia kile kidude akasema kina muonekano wa zamani. Ehe, hiki kidude niko nakitafuta kitambo, ni kidude changu, umekipata wapi? Oya mjomba, weka hicho kidude chini, ndakuzingua sasa hivi. Oya mzee baba, tulia, unataka tupigane kwa kitu kisicho na maana kama hiki? Anko, naomba niuzie mimi hiki kidude kwa dola milioni 1 za Kimarekani. Kila mtu alishangaa. Jamaa akampa kidude Manzi. Manzi akakisafisha kile kidude kwa kitambaa cha maji, kabadilika muonekano. Watu wote wakaanza kuamini kwamba kile kidude kina thamani kubwa sana. Jioni mshikaji alienda kwenye birthday party ya rafiki yake anaitwa Bele. Mtoto wa kishua aligundua kwamba mshikaji ameanzisha kijiwe cha kuuza mazagazaga mbalimbali ya kizamani. Ili kumdhalilisha mshikaji, akatoa kidude fulani hivi chakavu, akasema hiki ni shingapi mwanangu? Jamaa aligundua kwamba hii stovu ina miaka zaidi ya 1000. Alipomwambia ukweli mtoto wa kishua, mtoto wa kishua akaanza kumcheka kwa dharau. Hata washikaji waliosoma naye hawakumwamini hata kidogo. Unaweza ukanunua hiki kistovu kwa dola 50,000, kilete nikupe hiyo hela. Iskari ya shule ikamwambia asikurupuke asinunue hicho kidude. Jamaa akachukua simu yake akamtumia hela yote mtoto wa kishua. Mtoto wa kishua alimpa kile kidude kwa kono lake la kushoto. Baada ya hapo alicheka sana kama jini la Bongo Movie. Ni boya, hii stovu nimeinunua mtaa wa pili kwa dola 2 tu. Mali kunywa waini kwa kono lake la kulia. Baada ya hapo kuongea kitu chochote. Ghafla babake mtoto wa kishua Bele akaingia. Wakamwambia Mshua, kuna mtu amenunua kitu feki hapa. Mshua alikiangalia kile kidubwana kwa sekunde kadhaa akashtuka akainuka. Hiki kidude ni cha thamani sana duniani, naomba nikupe dola 10,000 za Kimarekani uniachie. Kama ni hivyo nataka kidude changu. Je, mshikaji atamrudishia mtoto wa kishua kidude chake au atakaza? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi aliyeona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Bando la kwako, simu ni ya kwako, sikupangi cha kufanya. Asante sana kwa kutazama FredFlix TZ hadi hapa. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe, na kama una hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye videos ndefu za kuanzia dakika 30 na kuendelea. Sawa, ukiangalia shorts uta panic, utatokwa povu, utanitukana, nitapata hasira, nitafuta hiki kichaneli.